Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Umati mkubwa wa watu umejitokeza katika mazishi ya aliyewahi kuwa makamu wa pili wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Ramadhan Nassib yaliyofanyika kwenye makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Umati huo wa watu ulihusisha viongozi na wadau wa mpira wa miguu, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu ambaye ameutumikia mpira wa miguu kwa muda mrefu. Miongoni mwao ni makamu wa rais wa TFF Athmani Nyamlani na katibu wake Wilfred Kidao pamoja na maofisa wengine wa shirikisho hilo sambamba na viongozi wa vyama vya soka.
Tumepokea kwa mshtuko, kwa maana hali ya marehemu siku za karibuni ilikuwa inaendelea vizuri, ukiacha juzi ambaye alizidiwa mpaka mauti ulipomshika. Kwa hiyo ni jambo lilitufikia kwa mshtuko. Wiki mbili iliyopita marehemu ilikuwa aende Eritrea kusimamia michezo ya CECAFA ya chini ya miaka 15 na baadaye aende Kampala kwa ajili ya kusimamia michezo ya under 20, lakini afya yake kidogo ilimzuia kwenda Eritrea. Alikuwa anaendelea vizuri, tulitegemea angeenda kule, lakini hali imebadilika, msiba wa mauti umemkuta, kwa hiyo tumeshushwa, lakini ndio binadamu.
Wewe ni mmoja wa watu ambao mlifanya naye kazi kwa muda mrefu tangu uongozi wa Leodegar Tenga. Nini ambacho utakikumbuka kwake katika uadilifu wake kwenye uongozi wa mpira?
Kikubwa kwake uadilifu. Marehemu alikuwa anafanya kazi, ukiacha weledi, ukiacha uaminifu, lakini ni mchapakazi, ni mtu mwenye upendo, ni mtu anayeshaurika, anayetoa ushauri, ni mtu wa aina yake. Kusema kweli, tumepoteza kiongozi wa aina yake ambaye alikuwa anatusaidia katika mambo mengi kwenye shirikisho, na mpaka anakufa bado alikuwa na nafasi nyingi kwenye mpira. Kwa hiyo ni kiongozi wetu, tumepoteza kiongozi.
Salum Madadi, wewe ni mmoja kati ya viongozi waandamizi wa shirikisho la soka ukihudumu kwa muda mrefu. Msiba huu umeupokeaje?
Tumepokea kwa masikitiko makubwa na kwa kusema kweli tumefadhaika kidogo kwa namna tulivyokuwa tunaishi vizuri, tunaenda vizuri na marehemu kwenye shughuli karibu nyingi za TFF, iwe za vijana, iwe mpira wa watu wazima, iwe wanawake. Marehemu alikuwa ni mtu wa msaada sana. Kusema kweli ameondoka, ametuachia pengo kubwa sana.
Na kwa sasa wakati huu ambao mko sasa kwenye uongozi mpya wa chini ya Rais Karia, mchango wake ulikuwaje?
Ni miongoni mwa wadau au wanafamilia wachache walikuwa wanapinga kwa nguvu nyingi sana ubadhirifu ndani ya TFF. Hilo jambo amelipigania sana, amepigana vita sana kwa ubadhirifu wote ndani ya TFF. Kwa hiyo inatoa picha kwamba huyu marehemu alikuwa positive kuhakikisha mpira unaongozwa vizuri, hamna wezi, hamna udokozi kwenye mpira, ndio mnaweza mkasimama imara mkafanya shughuli za maendeleo.
Niseme tu kwamba tumepokea taarifa hizi za msiba kwa masikitiko makubwa. Tulisikia jana kwanza, na leo ndio tuko makaburini hapa tayari kwa ajili ya kumzika ndugu yetu. Kwanza Nassib Ramadhani ni ndugu yetu, lakini vile vile ni kiongozi wa mpira kwa muda mrefu. Sisi kama Azam Football Club tulikutana naye mara ya mwisho tukiwa katika mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Yeye ni mjumbe wa CECAFA. Kwa hiyo kwenye kile kikao cha ufunguzi wa mashindano ambapo vilabu vyote tunakutana, basi mara ya mwisho nilikutana naye pale Rwanda katika ofisi za shirikisho la mpira Rwanda. Niseme tu kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana mashirikiano mazuri na watu. Nassib kama Nassib ni mtu ambaye kwanza ni mtu wa watu, mtu wa watu kwa maana kwamba alikuwa hachagui rafiki, na ukiangalia yeye mwenyewe ni mtu ambaye amezaliwa Kariakoo, anajuana na watu wengi wa Kariakoo, amekulia Kariakoo, mpaka anasoma chuo kikuu bado alikuwa anaishi Kariakoo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna majonzi, lakini apendalo Mola hakuna ambaye anaweza kupinga. Tutoe pole kwanza kwa familia yake, maana ya watoto pamoja na mkewe, lakini vile vile tutoe pole kwa shirikisho la mpira miguu bara, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Amehudumu pale mara nyingi, ameshawahi kuwa vice chairman wa TFF Na vile vile ameshawahi kuwa kwenye kamati mbalimbali za TFF ikiwepo kamati ya fedha, lakini ni mtu kwa TFF ambaye walikuwa wanamtegemea sana. Endapo Rais Karia hayupo, yuko nje ya nchi, Nyamlani yuko nje ya nchi, utaona yule mtu uzito wake wanamwachia madaraka pale kama kuna mechi aidha ya kimataifa au mechi kubwa za ligi. Yeye alikuwa ni msimamizi mkuu na ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa amenyooka, amenyooka kwa maana kwamba kama atasimamia mechi basi ujanja ujanja siku hiyo hakuna. Si ujanja ujanja milangoni, si ujanja ujanja ule wa watu kutaka kupiga tiketi. Ni mtu ambaye alikuwa amesimama kikamilifu na ni mtu ambaye elimu yake alikuwa akiitumia kuhakikisha kwamba TFF inakwenda mbele katika mpira wa Tanzania.
Subscribe MCL Digital.